Mambo vipi? Karibu tena katika chaneli yangu ya Hocy Marc. Wewe kama ni mgeni kwenye chaneli hii, naomba ubonyeze subscribe. Pia usisahau kushare video hii ili wengi wajifunze kabisa chakula hichi kizuri sana. Leo tunaenda kupika supu ya kuku. Supu hii ni ya maajabu kwa sababu supu hii tunapika bila kuongeza maji kabisa, na utapata supu nzuri. Supu hii ni supu dawa, supu hii ni supu nzuri kwa wagonjwa, kwa wajawazito, kwa wanaonyonyesha na wale wote ambao wanataka kupunguza uzito kwa afya. Kwa wewe ambaye unayefunga mfungo wa Ramadhani au mfungo wa Kwaresma, supu hii ni nzuri sana wakati wa kufuturu. Karibu. Mahitaji, kwanza itabidi uwe na kuku mzima. Unaweza ukampika kama alivyo au ukakatakata vipande vidogo vidogo. Binafsi napendelea kusafisha nyama ya kuku kwa kutumia malimao, yani unamsugua kuku au nyama hiyo ya kuku unasugua na vipande vya limao kama hivyo unavyoona hapo. Kwa upande wa viungo utatumia viungo vingi kadiri uwezavyo, na hapa tunatumia karoti mbili, vitunguu maji vya saizi ya kati vitatu, tangawizi ukubwa wa kidole gumba, hoho tunatumia nyekundu moja kubwa pamoja na hoho ya kijani. Pia tunatumia kitunguu saumu kimoja pamoja na majani matatu ya celery. Na tutaanza kwa kukatakata viungo. Unaweza ukakata katika shape yoyote ile unayopendelea, na mimi nimekata hivyo. Na kitunguu saumu pamoja na tangawizi vyote unakatakata. Tutakatakata carrot, tutakata hivyo vijiti vya celery, tunatumia vijiti na sio majani. Baada ya hapo tunaandaa cabbage. Hii ni mboga ambayo ndo muhimu zaidi na ni muhimu sana katika pishi letu la leo. Hakikisha unapoenda kuandaa pishi hili usikose cabbage. Nimetumia cabbage nzima. Weka sufuria katika moto, hakikisha mpangilio wa mboga zako unakuwa kama unavyoonekana hapo. Utaanza kwa cabbage, kisha unanyunyiza chumvi, na baada hapo utaweka nyama ile ya kuku, na baada ya hapo unaenda kuongeza vile vipande vya tangawizi. Nimeanza kwa kutumia tangawizi ya unga, kisha utaongeza giligilani ya unga pamoja na manjano. Viungo hivi vya unga unaweka kijiko kidogo kile cha chai. Kisha hapo unaweka vile viungo vingine vyote kwa juu, na baada ya hapo utachemsha kwa moto wa medium, yaani moto ambao sio mkali sana. Na ikianza kuchemka tunapunguza moto, unakuwa katika low heat. Na hapo utaigeuza ili vile viungo vichanganyikane na mboga yote, vichanganyikane na nyama yako yote ya kuku. Na baada ya hapo mimi nimefunika na foil kwa ajili ya kusaidia mboga hii iive ndani vizuri. Utafunika vizuri na foil, na baada hapo utaweka mfuniko wako. Kisha nimetumia low heat kwenye gesi, ila unaweza ukatumia moto mdogo sana kama unatumia mkaa huko, nitumia moto mdogo sana ili usiunguze mboga zako. Na kama mnavyoona mboga yetu ipo tayari. Mboga hii ni nzuri sana, unaweza ukatumia kama ilivyo kwa wale wanaotaka kupunguza uzito, lakini unaweza ukala na chakula chochote kile. Hapa tulikula na chapati na mboga hii ilikuwa tamu sana, familia imeenjoy. Usisahau kulike video hii, kuishare pamoja na kusubscribe. Pia tueleze maoni yako hapa katika comment, unaangalia kutokea wapi na kama umependa video hii. Bye.